Kimbia aende. Dawa ya Ruto ni maandamano. Nairobi tukifanya maandamano kuanzia saa 1 ikifika saa 7 2 bilioni zimedropiwa down. Busia hivyo hivyo, Kakamega hivyo hivyo, Bungoma hivyo hivyo. Baba nakwambia ukiweka wiki 2 ama siku 3, huyu kijana kwisha, Ruto kwisha, Ruto kwisha. Hii pesa inarandaranda nayo anaenda tua atakosa. Na mimi kama Okanga siwezi kubali maandamano kuwa tu Nairobi peke yake, kwa sababu Raila, watu wa Nairobi hawakupigia Raila kura peke yao. Busia Raila alizoa kura, Bungoma akazoa, Kakamega akazoa, Machakos akazoa. Na Wakamba, mimi nataka niambie Wakamba, siku ya maandamano, siku ile baba ametangaza maandamano, muamuka asubuhi, mkate miti kubwa, mchukue tairi, muweke pale, hakuna gari kwenda Mombasa, hakuna gari kwenda Mombasa. Funga hiyo barabara. Hata Gachagua anakimbia akienda outing Mombasa na kinyasa kubwa, hakuna kupita hiyo barabara. Anasema ati ni mtoto wa Maumau, mtoto wa Maumau, na yeye mama yake alikuwa mfanyakazi wa Moi. Yeye alikuwa amezaliwa hiyo wakati wa Maumau. Tunajua aje nyinyi wa Kikuyu mlichezwa, na hiyo nawaambia for free. Chukueni sura ya Moi na Gachagua, weka pamoja. Wakale wawili wako kwa government, ndio maana wanafanya vitu venye wanataka. Ndio maana Wakikuyu wa Central walileta Kindiki akatupa nje, wakarudi bedroom akasema kwa sababu sisi ni wakale wawili, wacha tukule hii government. Na ndio maana unaona hakuna Mkikuyu alikuja akasema hii ni kampuni, pasipokuwa huyu mkale anaitwa Rigathi Gachagua. Ati Kenya ni kampuni surely. Rigathi Gachagua, are you normal or you are abnormal? Unaamuka debut unasema Kenya ni kampuni surely. Hiyo ni nini unaonyesha? Alafu sisi hapa Jacaranda tukiongea mnaanza kututishia. My friend, mimi nataka niambie watu wa Kenya Kwanza, mimi kama Okanga mtatisha mwili yangu, lakini ile iko kwa akili yangu hamwezi toa. Hiyo ndio mimi najua, na hiyo ndio mimi nakaanga nikijua ya kwamba mwanaume siku moja hii dunia nitaondoka. Lazima tuongee maneno ambayo inaumiza watu wetu. Ati kama una shares kwa hii kampuni, wewe jipange. Bwana Baba Raila Amolo Odinga, mimi nasema kila siku na ninazidi kuambia hawa watu wawili, majangili wawili, haifai usalimiane na wao. Jumahali unatembea 70% imekataa mambo ya handshake. No handshake. Na ukianzisha maandamano tufuruge hawa watu mpaka pesa hata ya kununua tear gas ikosekane, iishe yote. Badala walipa wafanyakazi wananunua maji ya red kwa Museveni. Badala walipa wafanyakazi wana saa hii Gachagua amechukua ndege ametravel, atakuwa anarudi wanasema ametumia 300,000 300 million ya nini? Ndege ni ya serikali, hii pesa yote inatumikangi kifa. Kwani Gachagua anakulenga chakula aina gani? Ndio maana tumbo imeshuka, ako na poti. Mwanaume unakuwa na poti. Bwana, ile maneno inafanyika saa hii, ndugu zangu, ni mambo ya kuumiza Wakenya. Angalieni hii government vizuri. Na mimi niliwaambia hapa Jacaranda kwa bunge, nikwambia venye Ruto amechukua government. After 3 months mtarajie migomo ya madaktari, walimu, Hata wana